Kwa bidii.
Amesema kwa bidii yote, lakini ni Mungu dada, ni Mungu.
Kwa kupigwa risasi. Eu, tena na maskari jamani.
Na wapendwa watazamaji wa Global TV Online, hapa tuko na dada ambaye ni mzazi wa marehemu Akwilina Akwilini. Hapa atatuelezea mawili matatu kuhusiana na msiba wa mdogo wake ambaye pia amemlea kwa muda mrefu sana. Dada, hebu unaweza kutuelezea kwamba mazishi yanatarajia kufanyika lini labda ya mdogo wako?
Mazishi tunategemea mpaka tutakapopata tamko la serikali kwamba mdogo wetu alikufa katika mazingira gani.
Ndio.
Na uchunguzi utakapokamilika ndio tutajua kwamba tutaenda kumzika lini.
Sawa. Labda na nyinyi mlikuwa mnaiambia nini serikali kuhusiana na kifo cha ndugu yenu?
Kwa kuwa kifo cha ndugu yetu ni tukio lililotokea kwamba alipigwa risasi kichwani na alipigwa na maaskari. Sisi tunachokihitaji ni kwamba serikali ifanye uchunguzi na kumbaini aliyempiga ili aweze kuwa katika kuwekwa mikononi na haki itendeke. Maana huyu ni mtoto wa mkulima.
Aha, vipi mmetarajia kuzika lini labda?
Kuzika mpaka tutakapopata tamko la serikali kesho kwamba uchunguzi umekamilika, na sisi ndo tutafanya mpango wa mazishi.
Okay, asante dada.
Nashukuru.
Sitakiwi kufanya kazi baada ya kuombwa. Kwa siwatendee haki wa Tanzania. Ni wajibu wangu kwamba kama kuna mtu amefanya kosa, sheria ichukue mkondo wake. Lakini kusubiri mpaka niombwe, ni wangapi wanakutana na mimi na kuniomba? Kwa kweli, na bahati nzuri wanaonifahamu wengi na msimamo. Na msimamo hivyo ndivyo nilivyoumbwa. Na kama ni professional police officer, feedback ni ya lazima. Feedback. Kama sitasema mimi, msemaji atasema, kama atasema mwenye mkoa atasema, ni lazima wananchi wajue. Kwa sababu kwenye turbulence kama hii, kama huwezi kutoa feedback, ile la kuna unaacha watu wengi wajaze maneno yao. Yaani usiposema unaacha room kwa watu kujaza maneno yao. Na hakuna kitu kikubwa duniani kama public confidence. Institution yoyote, kama public haina confidence na wewe huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo hapa ni mahala ambapo lazima polisi ionyeshe kwa wananchi wao kwamba wawe na confidence nao, kwamba ile wrong doer ni lazima ashughulikiwe kwa sheria. Sasa ukishakuwa IGP tena msanii, fanya mambo watu wakitulia, halafu na wewe unatulia, sahihi. Muwe na imani na sisi.
Mimi naitwa Mchungaji Mashimo, mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania. Hii issue nimeisikia vizuri sana na kadhalika sana, lakini kwa moja kwa moja kwa upande wa wananchi wengine na wanafunzi, swala hili likitumia akili ya haraka kufeli ni 100%, lakini kama tukawekeza zile fikira zetu katika hali ya utulivu, tutapata majibu mazuri ambayo yatatusaidia sana. Kwa tuna imani 100% tutapata mhusika. Kama ni askari, kama ni mtu tofauti, itawezekana. Kama jinsi nilivyozungumza kwamba watu wanavyokuwa wanaandamana sio nia nzuri. Kwenye nia ovu wapo ndani yake waliowekwa humo ndani ili kusasha matukio, baadaye kesi zote hizo kashfa yangushwe nini? Yangushwe serikali.
Inauma jamani, inauma sana, ni vigumu kuamini. Hehu ya Akwilina, ehu Akwilina jamani, na alikuwa ni mshauri wangu, ni mdogo wangu wa pekee. Sina mdogo wangu mwingine mimi sina, wa kike sina.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.